Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Leo tuko hapa kwenye tawi la Simba, tunakutana na ndugu yetu GB64. Huyu ni Simba kindakindaki, Simba mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Tuko katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara, tupo katika mashindano ambayo yanaendelea ya klabu bingwa na shirikisho, lakini timu yako ya Simba hapa katikati ilikuwa imekutana na mtani kapotea, lakini mtani juzi kapotea yeye. Unaiona wapi Simba sasa hivi?
Morali ya ligi kwanza imerudi. Sawa? Morali ya ligi imerudi, sio kwa Simba tu, vilabu vyote ambavyo vinagombania nafasi ya kwanza mpaka ya tano, morali imerudi. Kwa sababu Yanga kwa the way walivyokuwa wanapata matokeo yao, morali za watu zilikuwa zimeshuka. Watu kama walikuwa wanaidharau ligi kutokana na hali yenyewe, mtu anafungwa lakini marefali hawataki. Lakini juzi amefungwa, refali Lagija amekaa kwenye uhalisia wa mpira, hatimaye Yanga amepoteza nini? Amepoteza mechi. Kwa hiyo zilikuwa point 5, sasa hivi zimebakia point 2. Kwa hiyo morali ya Simba iko juu sana kuelekea mashindano ya kimataifa, hata kuelekea kwenye nini? Kwenye ligi.
Kwa hiyo mnaliona kombe lile pale sasa hivi.
Kombe tunaliona leo. Msimu huu ni msimu wa kwetu, nishakwambia msimu huu ni msimu wa kwetu, na ndio maana ukaambiwa ubaya ubwela. Kwa hiyo wewe ukifanya hichi, wenzio wanajua kufanya hichi. Yaani hiyo ndio mpira ulivyo. Kwa sababu ukiangalia the way hata mechi zetu tulizopoteza, mechi na Coast ile tumetangulia goli 2, Coast wamekuja wamefanya comeback wamesawazisha. Mechi na Yanga ile mechi mimi mpaka leo hii ukiniambia Yanga amefunga Simba mimi sikubali. Sisi tumefungwa na Kayoko. Umeelewa? Kwa sababu ile mechi penalti 3 za wazi zote amefanywa mtu mmoja, Kibu Denis. Hata sijui refa alikuwa anataka labda apigwe na bunduki yule mtoto afe mle ndani ndo atoe penalti. Lakini ukiangalia penalti ya kwanza ameanza kufanyiwa na nani? Na Mudathir Yahya. Penalti ya pili amefanyiwa na Baka. Penalti ya tatu amefanyiwa na Khalid Aucho pamoja na Boka. Wote wamemchezea alafu Kibu Denis. Za wazi kabisa. Na goli tulilofunga nao halina tatizo lolote, lakini refa anakuambia nini? Wanakuambia offside. Kwa hiyo ile mechi sisi hatukufungwa na Yanga, ile mechi tumefungwa na Ramadhani Kayoko.
Mtani juzi kapotea, Arajiga kanyooka, kadi nyekundu mapema tu. Mtani mna furaha sasa hivi.
Maneno yetu yamesaidia, maneno yetu yamesaidia, na ndio maana nawaambia watu wa Simba na mainfluencer wenzangu, tusipende kuongea vitu vya kibiashara, tuongee uhalisia wa kuitetea Simba na kuitetea ligi ya Tanzania. Tuijenge ligi yetu na tuujenge mpira wetu Tanzania. Mfano mdogo umeuona, timu ya Chani imetolewa, hatujawahi sisi kutolewa Chani. Chani huwa mara nyingi lazima tuende, lakini msimu huu Chani tumedondoka. Kwa nini? Kutokana na mienendo ya marefari wetu wanavyochezesha ligi yetu. Kwa hiyo tunakosa uhalisia wa mpira ndani ya ligi ya Tanzania, na ndio maana hata timu ya taifa imeshafanya nini? Imeshaanguka. Kwa hiyo tuutetee mpira wetu, tuitetee ligi yetu ili tupate timu ya taifa bora, kwa sababu mama tayari ameshajitoa. Umeelewa? Karia ameshafanya jitihada tayari, mashindano ya AFCON yanakuja kufanya nini? Yanakuja kufanyika Tanzania hapa 2020 ngapi? 2027. Kwa hiyo ili tupate timu bora, maana yake tunatakiwa tuwe na ligi bora. Sasa kama ligi marefari wanachezeshwa wanavyotaka wao, umeelewa? Marefari wanakuja na matokeo yao mfukoni. Wewe unapofikiria tunapataje timu ya taifa bora? Sasa ili tupate timu ya taifa bora tunatakiwa tuwe na ligi bora. Na ili tuwe na ligi bora, maana yake marefari wanatakiwa wawe bora, wachezeshe mpira kufuatana na sheria na kanuni zote za FIFA na CAF na TFF zinavyotaka katika kuuendesha nini mpira wetu. Kwa hiyo Arajiga amenyoka juzi. Na mimi niliwaambia.
Kwa hiyo tupate marefa kama Arajiga.
Niliwaambia. Sio kwamba hajui kozi si wameenda, isipokuwa anafanya kusudi, aidha mapenzi au kuna chochote kitu anachofanya anachopewa. Kwa mfano ukiangalia mechi ya Ken Gold na Yanga, ile mechi ilikuwa ni sare. Ken Gold amepata goli safi tu. Ukiangalia mechi ya Singida juzi, goli limefungwa zuri. Ukiangalia mechi na Simba, penalti 3 na goli 1. Kwa hiyo sasa hapa unakosa uhalisia wa nini wa mpira. Na Wamareva, kwa nini hiyo? Hii masuala makosa ya kibinadamu yanatokea kwenye mechi za Yanga tu. Mechi zingine hakuna mechi, makosa haya yanafanyika kwenye mechi za Yanga tu. Especially na Simba nao kidogo. Unaona bwana, mara moja moja anafanya nini?
Hata Fountain Gate, lakini na walipocheza na Mashujaa, Mashujaa alizulumiwa, ilipaswa kutokea kadi nyekundu kwa kipa.
Ndio vitu kama hivyo, umeelewa? Ndio vitu kama hivyo. Lakini kwa mechi ya juzi Lagija alikaa katika uhalisia wa urefari. Yaani ule ndio refa wa CAF anatakiwa achezeshe mpira. Na akiendelea vile vile, I swear to God, nilishamwahidi na nilimpigia simu nikamwambia kama utakaa kwenye uhalisia wa mpira wewe ni refa bora. Na alivyomaliza mechi nilimpigia nikampongeza. Umeelewa bwana? Kwa the way ulivyokaa katika uhalisia wa mpira, basi mimi nakwambia kwa mechi jinsi ulivyochezesha, ukichezesha mechi 5 6, CAF lazima akuite AFCON.
Inayofanyika wapi? Inayofanyika Morocco inakuhusu. Amechezesha mechi fair kwa sababu ile ni sheria, umeelewa bwana, ya FIFA. Unapokuwa mtu wa mwisho, umebaki forward amebakia na beki wa mwisho. Pindi beki anapomchezea faulo forward ambaye anaelekea kwenye kufunga, kama ni nje ya 18 inakuwa ni faulo na kadi nyekundu. Kama ikiwa ndani ya box, ndani ya 18 anaweza akaitwa nje afu yule akampa red card, au anatoa penalty afu yule anampa yellow card.
Wanadai lakini hakuwa mtu wa mwisho.
Nani yeye alikuwa mtu wa mwisho? Baka ndo alikuwa mtu wa mwisho.
Wanasema kulikuwa kuna Boka kule.
Labda kuna Diarra, Boka yuko wapi? Alikuwa Diarra. Sasa kama Diarra center back it's okay.
Ulozi umeonekana Chamazi.
Ulozi kama kawaida, hiyo ni jadi yao, huwezi ukawakataza. Umeelewa bwana? Na kikubwa walichobanwa Yanga, Yanga siku zote kama hawatoingia saa kiujanja ujanja kwenye viwanja vya mechi, huwa mara nyingi mechi wanapoteza, especially mechi za Simba na Yanga. Yanga huwa wanaruka ukuta au wanaingia kwenye nini? Kwenye milango ambayo sio nini, sio rasmi. Wakiingia kwenye mlango mkubwa, mlango rasmi, Yanga huwa watoke. Mechi ya juzi Azam walidhibiti milango yote, Yanga akaingia kwenye gate kuu, matokeo yake akaenda akafa.
Baada ya kadi nyekundu, lakini limepigwa pira jingi, lakini Azam akaamua kurudisha timu nyuma kabisa.
Yanga wamecheza mpira mwingi kwa sababu sawa, mtu yeyote ukishajeruhiwa, hata nyati ukimjeruhi polini ukai, hata upande juu ya mti bado atautia mkia wake mkojo, atakumwagia utaanguka tu. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga walikuwa wanatumia effort ya ajabu. Umeelewa? Wamepambana, lakini mwisho wa siku Azam yeye karudisha timu nyuma, ame defense kwa sababu yule mwalimu ameangalia mechi nne za mwisho. Yanga anamfungaje Azam? Huwa mara nyingi anatangulia Azam kufunga goli. Azam akishatangulia goli moja au mbili, Yanga anafanya comeback, anakuja anashinda ile mechi. Kwa hiyo mwalimu alivyoona tushapata goli, asije akarujulia yale. Kwa hiyo yeye alichofanya amerudisha timu beki, kacheza na mabeki 6 7 nyuma, viungo wawili, mtu mmoja Sabuni akawa ameachwa wapi? Ameachwa juu. Kwa hiyo akawa amewadhibiti Yanga vizuri tuka defensively.
Turudi kwenye mechi yako jioni kabisa, mtu wa kuvua mawigi watu anaweka kamba,
Ndio maana tukatoa wachezaji watu wazima, tukaleta watoto kwa sababu watoto hawakati tamaa na commitment yao inakuwa ya hali ya juu. Wamejituma, wameenda kutupa goli. Lakini kama tungelikuwa na timu ya mwaka jana ile watu wazima kina Saido nani kina Chama, lile goli lisingepatikana. Huwa mara nyingi wale zikibakia dakika 15 mechi inakuwa imeisha. Lakini hii timu ya sasa hivi hata ibaki sekunde 30 bado wanakuja wanaitafuta goli.
aishi mpaka ishe.
Aishi mpaka aishi.
So kesho kutwa mna mchezo na KMC, mnatoa salamu gani?
Salamu KMC ajipange. Na ule uwanja hatujawahi kufunga chini ya goli mbili. Hata ile na Coast tuliotoa sare tulipata goli mbili.
Lakini yupo kwake,
Hata wapi? Ule uwanja wa kwetu sisi sio wake.
mkipiga ulozi unaonekana
Ule uwanja ni wa kwetu sio wa kwake. Sisi hatutegemei ulozi.
yeah.
Wewe sio kuona Simba wanapiga ulozi. Sisi hatupigi ulozi, sisi tunapiga pira.
Pila kabisa.
Yaani mimi nina Jinchazawa. Mpaka sasa hivi ndio MVP wa ligi hii na ndio MVP wa ligi ya Ivory Coast. Na Okejepha MVP wa Nigeria, Rivers United. Na Karabu Shouma na Bakari Hamza. Nyuma na Kamara huko, na Kapombe na Chabala, alafu bado anatumia ulozi. Na Mukwala, pira likipigwa aruke wa. Na Teba, alafu bado nitafute mganga wa kazi gani? Si bora nisingechukua wachezaji, ningesajili wachezaji wa ndani hapa alafu nitafute waganga niwawekee kama.
Wanasema
Si tunasajili wachezaji. Na Mpanzu bado yuko jukwani anasubiria mechi.
dirisha dogo hilo.
Isha dogo. Wewe unafikiri bara lake zito? Kuna Kizumbi anakuja. Kuna mdogo wake Bruno Fernandes. Fernandes Jiara anakuja, yule Siara huyu Jiara. Muona mziki huo, anakuja mashine nyingine midfield hiyo. Inakuja mdogo wake Deborah Fernandez, Coplight amefanana exchange. Naye anatia timu.
Ayubu karudi.
Ayubu naye amerudi ameshaanza mazoezi. Balaa zito.
Kipindi mnasajili walisema mnasajili Marastamani, lakini Marastamani wameonekana juzi faida yake.
Umeona faida ya Marastamani? Kwanza Marastamani wana faida, unajua sababu gani? Kwanza wanajiamini. Umeelewa? Ukimwona mtu kafuga rasta, wewe sio kufuga rasta, si una familia? Babako na mamako kuna wakati unaishi nao, unaweza ukafuga rasta. Sio akutimua. Sasa ukimwona mtu kafuga rasta maana yake huyu anaitwa Mr Confidence. Yaani ni mtu ambaye anajiamini. Na ndio maana umeona Awesu Awesu amejiamini. Umeelewa eh? Kwa hiyo ana uwezo mkubwa. Umeona ile? Aishi mpaka aishi. Kona ya kwanza kaenda, kona ya pili kamba. Awesu ndo anarudi, tushawapa point, washatupa point tatu zetu. Wachezaji watakuwa wajitume, watumikie mishahara yao. Umeelewa? Sio wachezaji wanacheza wajitume wafanye nini? Mishahara unawalipa kazi gani?
Au unawanunulia mechi ya nini? Unatafuta mganga wa nini? Umeelewa? Si ni maombi tu, tunawaombea wachezaji wetu. Mchungaji unamuona wapi? Wale kila wiki wanaenda kuombewa. Lakini sio sisi tuoge eti tucheze mpira. Sasa si bora tusajili waganga. Twende Sumbawanga tukachukua waganga tuwa. Si sio kama wale. Si kwanza watoto wa town, si tunaishi wapi? Kaskazini. Na kaskazini ndio sehemu yenye maendeleo. Si tunakaa Masaki, macho macho. Umeelewa? Sio watoto wa wilaya Kinondoni, wilaya yenye maendeleo. Wewe kule umeona kuna ushawahi kusikia story kuna mchawi kakamatwa si nani?
Wao hapo Kigamboni,
Mboni Mbagala kule Kigamboni. Kigamboni ni hapa hii. Wewe Kigamboni unatembea kilomita karibuni 70. Masaa matatu uko kwenye gari au useme Kigamboni. Kimbiji. Wanaishi Kimbiji huko ndani. Manyani analia huko, mandege ya ajabu analia. Sisi tunakaa Masaki. Na Mungu alivyokuwa wa ajabu. Kaskazini siku zote ndio kwenye maendeleo. Timu zinazoishi kaskazini zote ndio zenye maendeleo. Angalia kaskazini bara la Afrika, ukanda wa kaskazini, ukanda wa unafu. Ndio ukanda wenye maendeleo ya mpira. Umeelewa?
Waarabu hawa.
Ehe. Na ukiangalia hata ramani ya dunia, kaskazini ndio kwenye maendeleo. Si umeelewa? Kila unapozidi kushuka chini maendeleo yanapungua. Ukichukua mkoa wa Dar es Salaam, kaskazini ndio kule kuna maendeleo. Kila unapoenda huku mpaka unakutana na Kongowe huku, Mbagala. Maendeleo hakuna. Ndio ilivyo. Hata ukichukua wilaya ya Ilala kaskazini ndio kwenye maendeleo, kila unaposhuka mpaka hata wilaya Temeke yenyewe ukiichukua kaskazini hapo Chang'ombe ndio kwenye maendeleo, majengo, viwanda. Kila unapozidi kwenda Kongowe huko maendeleo yanashuka.
Turudi hapa, Manula umemuona? Karudi kivingine.
Karudi kivingine kacheza wapi?
Timu ya taifa.
Timu ya taifa si imetolewa?
Lakini yeye alifanya kazi kubwa.
Kafanya kazi kubwa. Kwani Manula mbaya? Manula ni ile dabi tu ndio ilofanya nini, ilomweka katika hali mbaya. Lakini mimi naamini golikipa wetu atarudi tu mchezoni, atacheza tu. Mechi bado nyingi sana, mashindano mengi. Makundi yanaanza tarehe 28, kesho kutwa tarehe 27. Atakuja atacheza. Sina wasiwasi na Manula.
Mtani anacheza na Tabora, anatoka
Mechi inafanyika wapi?
Chamazi
Chamazi. Kama Tabora atakaa kwenye uhalisia wa mpira. Kama Yanga atashinda basi atashinda kwa shida. Wazalamu wanakuambia kidevele kiduka. Unaelewa maana kidevele kiduka wewe?
tu.
Au kingi kimaraga. Kingi kimaraga maana yake ukiona una kitu kingi basi ujue kitakuja kuisha tu, usijiamini. Ndio Wazalamu wanavyosema. Ndio maana neno kingi kimaraga, yaani kingi ni kingi, kimaraga kimefilisika. Yaani unaweza kuona kitu kingi. Ndio Yanga walikuwa na performance nzuri, wachezaji wana performance nzuri, lakini kila muda unapozidi kwenda wale wachezaji viwango vyao vinazidi kushuka. Ndio maana neno kingi kimaraga, na niliwaambia mimi wakawa wananibishia. Kidebele kiruka maana yake ngoma ikisifiwa sana huwa mara nyingi inapasuka. Yaani ngoma ukiona inalia sana huwa mara nyingi inafanya nini? Inapasuka.
Kwa hiyo Yanga amepasuka.
Washapasuka tayari. Na usitegemee kupoteza ile tu, bado inawezekana Tabora sare. Umeelewa? Tunaenda kuna mechi kama tatu hivi Yanga ataendelea kupoteza.
Turudi hapa, ligi inaonekana iko bora sana. Siri kubwa ya ubora huu wa ligi ni nini?
Vilabu vingi sasa hivi viko vizuri. Wamekaa kwenye uhalisia wa mpira, wanacheza mpira.
Kelele zilikuwa GSM, lakini GSM huyu anaonekana baada ya kuvidhamini hivi vilabu, inaonekana moja kwa moja vilabu vimekuwa na uchumi mzuri na ndo vinapambana mpaka matokeo yanaonekana kama haya ya Mashujaa.
Wala sio GSM, Bakhresa, Azam. Azam anatoa milioni 52 kila mwezi. Kwa hiyo wachezaji wana uhakika wa kupata mishahara yao ya milioni moja moja. Hakuna timu inayotoa chini ya milioni 1 mshahara sasa hivi. Ndio maana watoto wanacheza mpira, Tabora wanacheza mpira, Fountain Gate wanacheza mpira kwa sababu milioni 52 kila timu kila mwezi, na inahitajika upeleke payroll ya mishahara ya wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wana uhakika kupata mishahara, sio GSM. GSM mkataba milioni 200 mwaka mzima au miaka mitatu milioni 300. Inasaidia nini hiyo milioni 300?
Sinasaidia lakini kwenye kupushi
Iko wapi bwana? Si ndio kama vile Metacha Kadaka wewe mwisho anapiga goti mpira unapigwa wapi? Penalty ile mpaka aseme eti kauzwa kapiga goti karuka huku mpira unapita wapi? Bado udhamini huu una athari kubwa. Na udhamini sio kwamba sisi tunaupiga kelele kwa sababu ya matokeo tu uwanjani. Hadi kwenye sajili Simba msimu huu umetu effect. Umeelewa?
kama
La Kilawi, Coast na GSM.
familia
Umeelewa familia? Twende huyu Kagoma. Singida Fountain Gate. Si familia Singida.
si anacheza kwenu, lakini
Si baada ya sheria tumefuata sheria. Wameshindwa lakini walileta fitina asichezi na sasa hivi wanaendelea kumlogaloga. Asi watu wa Uozi. Umeelewa? Kwa hiyo ule udhamini sio kama tunapiga kelele kwenye matukio. Kuna mambo mengi.
Yanajitokeza kutokana na
Kwa kumalizia, unawaambiaje watu wa mpira sasa?
watu wa mpira tu focus, tuongee. Marefari wanavyofanya ujinga tunatakiwa tuwakosoe. Hata timu yetu ya taifa inapofanya ujinga tunatakiwa tuikosoe. Kwa mfano kitendo kilichotokea timu ya taifa jana imenikera sana. Saduni anatoka, alikuwa ameitwa timu ya taifa, Katozwa ameenda, amepewa ruhusa, ameenda kucheza mechi na nini ya Dar es Salaam Derby. Amecheza mechi ile ni ngumu, ametumika 100%. Hapo unamrudisha tena timu ya taifa unamchezesha. Matokeo yake mchezaji kachoka, kaitafuta kadi nyekundu, kapewa red card. Kaikosti timu, tumeshindwa kwenda nini? Tunakwenda chani. Kwa hiyo vitu kama vile visijirudie.
Bwana, shukrani sana.
Thanks a lot.